Dozen Selection.
Yes, kutoka kwenye peji ya Nandy toka jana amekuwa na taarifa ambazo sio nzuri au sio bana kwa mashabiki zake. Ni baada ya jana kuposti picha ambayo akiwa amejitundika kwenye kitanzi, hiyo picha akaiposti, lakini baadaye ikafutwa au sio bana. Lakini leo kupitia Instagram page yake pia Nandy ameweza kuposti moyo na ukiwa na majeraha mengi sana au sio bana, na baada ya hapo caption yake inaleta tatizo sana. Baada ya jana kuposti ile picha ambayo amejitundika kwenye kitanzi, yani amejinyonga, watu wakapeleka kwamba kwenye mahusiano yake. Na juzi kati hapa aliweza kuvalishana pete na mpenzi wake Billnass au sio bana. Inawezekana kwamba mambo hayako sawa, lakini watu wengine wakawa wanasema kwamba ile picha ambayo aliposti ni kwamba Nandy anaigiza kwenye tamthilia ya Huba, kwa hiyo kuna kipande ambacho atakuwa anaigiza kama amejinyonga au sababu. Lakini imeenda mbali zaidi kwa siku ya leo baada ya kuweza kuposti posti yake na akionyesha moyo ukiwa na majeraha mengi sana kwa hiyo post ameipost, lakini caption yake pia inashtua watu wengi sana. Lakini pia na majibu ambayo amemjibu Wema Sepetu inaashiria kwamba inawezekana kuna tatizo yeye na mpenzi wake Billnass au sio bana. Caption yake inasema kwamba tatizo tunapenda kupitiliza, tunafanya kila kitu ili tu mtu wako afurahi, ndio maana inakuwa ngumu kuzuia haya maumivu. We do a lot and expect a lot. Kwa nini lakini tulishindwa kucontrol hisia zetu? Mbona tunaona viashiria vyote lakini kwa nini tunashindwa kukubali matokeo? Kweli haya ni mapenzi. Hii ni fumbo, this is the game. Lazima mmoja tu atashinda. Acha nikapambane huko kwingine. Kubembeleza huku basi, maumivu tena basi. Akamalizia kwa hashtag inasema kwamba mapenzi shikamoo, sirudi tena. Au sio bana? So inawezekana Nandy hayupo sawa na mpenzi wake Billnass. Na juzi kati tu baada ya kuweza kuvalishana pete na zinakuja hizi story au sio bana, na sio habari nzuri kabisa kwa mashabiki wa Nandy. Baada ya hapo kuna comment ya Wema Sepetu na amemwita mara mbili. Nandy, Nandy, usituvuruge. Tunajiandaa na shughuli yenu. Please, acha tumalize kwanza Latifu wake. By the time inaisha na imani wewe na mwenzako mtakuwa mshayamaliza. Majibu ya Nandy kwa Wema ni kwamba alimwambia natamani dada yangu, akaweka emoji ya kulia, ila acha tu niongee ni waokoe wengine. Watu wanaishi kwa kufeki sana mahusiano, mwisho wa siku wanapoteza maisha na kuharibu future. Da, akamaliza hivyo. So nikupa story nzima baada ya post ya jana ya Nandy, baada ya kuweza kuposti akiwa anaonyesha kwamba amejitundika kwenye kitanzi, amejinyonga. Na leo posti hii inaashiria kwamba yeye na mpenzi wake Billnass hawako sawa. Aidha kuna tatizo kama kawaida au sio, lakini inashtua pia maana juzi kati tu wametoka kuvalishana pete na ilikuwa ni shughuli kubwa sana au sio bana. Sasa tusubiri. Wewe cha kufanya sasa hivi endelea kubaki na Dozen Selection, tutakupa story yote ambayo itaendelea kuhusiana na Nandy, nini ambacho kitafuata kwenye posti yake ambayo inafuata, ama kuna promotion ya ngoma mpya. Vyote tutakufahamisha hapa kupitia Get New Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi.